Pale kuna utepetevu katika upande wetu wa serikali, na inapaswa mimi niombe msamaha kwa sababu Wakenya 210 tayari wamepatikana katika makaburi. Tuko na shirika la upelelezi, tuko na shirika la ujasusi, tuko na askari polisi, tuko na assistant chief, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na wale wote ambao wako kule. Hapo kumetokea makosa, na siwezi kusema ya kwamba kuna vile tunaweza kukwepa lawama. Tuko na makosa, na kwa sababu kuna makosa, ni vizuri tuwaombe Wakenya msamaha kwamba jambo hili lilitendeka tukiwa na serikali. Nikishasema hivyo, huyu bwana Mackenzie na wenzake alishajulikana kwamba kuna jambo lenye dosari anafanya. Ameshikwa akapelekwa kotini, kotini ikamwachilia. Ameshikwa tena akapelekwa kotini, kotini wamemwachilia. Hii safari sasa ameachiliwa, ndio amekuja sasa akaongoza haya maovu akitumia dini, ambaye nilisema leo huyu bwana ni mhalifu kiwango ya gaidi, kwa sababu wale watu maisha ya watu amewaua kwa kutumia dini. Hatuwezi kuelewa ni vipi, lakini nimeambia taifa ya kwamba hii jambo, na ndio nimeweka jopo mara mbili. Jambo la kwanza nimeweka jopo ambayo tunaita Judicial Commission ifuatilie uhalifu na ituambie ni nani alizembea kazini ndio haya mambo yakatokea, na huyu bwana washirika wake ni nani, haya makaburi yaliendelea vipi, hii kazi hii mambo yote yaliyotendeka yalitendeka vipi? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimeweka pia task force ya watu ambao wengi wao ni watu wa dini, kwa sababu dini ni mahali ambapo tunapaheshimu sana. Sisi wengine wetu ni Wakristo, tunamwamini Mungu na tunaamini dini ni mahali ambapo watu wanakimbilia wakiwa na matatizo na mashaka. Lakini pale wahalifu na watu wenye nia mbaya na watu wa mauaji kama yule vile Mackenzie na wenzake wanapotumia dini, ni vipi tutazuia jambo hili lisifanyike tena katika taifa letu la Kenya? You know? So I am not taking it lightly. You know, I am taking responsibility that as president, this should not have happened. And certainly, some people who are responsible for this failure on the part of government will have to give an account, because it should not have happened when we have all the agencies. We have our intelligence, we have our CID, we have the chiefs and all the other people in the whole of that ecosystem. We should not have allowed this. This kind of thing should never have happened. But it has happened. We have to take responsibility.
No.
Yeah. And the promise that I am giving to the people of Kenya is that we will get to the bottom of this matter.
Okay.
And I am also giving them my commitment. I know there are people who are jittery about, they are saying we should not regulate the church. And that is correct. We should not regulate the church.
No.
The same way we should not regulate the media. No. Let us have an institution that an institution that self-regulates. We want to establish from our religious leaders, how can they as religious leaders agree on a mechanism that makes sure that criminals and crooks do not take advantage of religion and of faith To be able to cause harm to Kenyans.